Bila shaka karibu. Jina ni nani na Daktari Ngoso alikusaidia kivipi?
Mimi naitwa Joseph.
Naam.
Mimi ni mfanyabiashara wa samaki, mkaji wa Bondo. Lakini biashara yangu hapo mbele ilikuwa mzuri, lakini kuna wakati ambapo kulikuwa na shida. Nilikuwa na supply wa watu samaki, lakini pesa haikuwa ikikuja kwangu. Sasa ikafika wakati ambapo sasa siwezi kuendelea na hiyo biashara mpaka sasa hata kwa vile nilikuwa nimechukua loan, watu wa loan wakaanza kuchukua pesa zangu, wakachukua mali zangu kutoka nyumbani.
Katika hiyo harakati pia ilikuwaje? Katika manake pesa inapokosa najua kuna changamoto kwenye labda ndoa.
Mambo ya wanawake walianza kunisumbua, wengine wananitoroka, hata watoto wangu hawakuwa wakienda shule. Sasa naye nikafika wakati nikaona TV ya Nyota TV, ndio nikaona namba ya Daktari Ngoso, nikampigia simu akanieleza vile naweza kumpata. Nikafika kwake, alafu akaniarifu vile nafanya mpaka saizi malo kila kitu iko sawa
Naam. Biashara ilirejelea kama kawaida.
kabisa.
Unasafirisha samaki kwenda maeneo gani sasa?
Sasa naenda mpaka huko Nakuru na Naivasha. Yeah.
Kwa hivyo umesharudi ukamshukuru Daktari Ngoso?
Sasa ndio napanga wiki kesho, kwa vile kulikuwa na vurugu vurugu hapo mbeleni.
Ukampelekea chai yake?
Sasa nafikiri wiki kesho mambo ikawa mzuri, taenda kwa daktari nimshukuru, hata nitambebea vitu vingi sasa mzuri sana. Yeah.
Asante kwa muda wako.
Asante, asante, asante.
Asante bila shaka.